Yesu, shangilie Bwana Yesu. Kitabu kile cha Isaya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Isaya 6:1 hadi 8. Kitabu kile cha Isaya, Isaya 6:1 hadi 8. Tatangulia kusoma. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu ambao tutakuwa nao kwenye semina wiki hii unasema baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka. Baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka. Haleluya. Mungu amenipa ujumbe kwa majira haya mwanzo wa mwaka, na tumesoma kwenye kitabu kile cha Isaya ufunguo wa kwanza kabisa, anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Isaya ametembea na Mungu kwa miaka mingi, lakini mwaka huu uliweka alama maalum kwenye maisha yake. Akasema mwaka ule aliokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Na tunatamani kujifunza wiki hii baraka ambazo zinafungwa ndani ya mwaka. Ule mwaka ambao Isaya alimwona Bwana ni baada ya mfalme Uzia kufa. Nami natamani ndani ya mwaka huu mfalme Uzia wako afe umuone Bwana. Haleluya, haleluya. Nawakaribisha mnaotufuatilia live Facebook na YouTube. Tuko kwenye kanisa la KKKT hapa Turiani. Ungana nasi kwa imani. Kile kinafanyika hapa ukipokea kwa imani. Imani pekee inatuunganisha katika ulimwengu wa roho. Kwa majina naitwa Harrison Mathias Mzava, kwa wale ambao si marafiki zangu, fuatilia akaunti yangu YouTube pia kwa kulike na kucomment. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani tuangalie kitu kimojawapo ambacho kinaweza kikazuia baraka zako mwaka huu. Ni namna gani mfalme Uzia wako anaweza akasema kwenye kona ipi? Moja ya kona ambayo inaweza ikamfanya mfalme Uzia apate nafasi ya kuzuia baraka zako ni kushindwa kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Leo nataka tuangalie kipande kidogo, kama unaweza kuandika au kufuatilia, unaweza kuandika ufunguo wa baraka wa sadaka ya fungu la kumi. Ufunguo wa baraka wa sadaka ya fungu la kumi. Ufunguo wa baraka wa sadaka ya fungu la kumi.
Ufalme wa Uzia ni roho itendayo kazi ulimwengu wa roho. Sasa kuna mfumo wa maisha unaweza ukauishi, alafu hiyo roho ikapata uhalali kuzuia baraka zako ndani ya mwaka huu. Sasa natamani tuangalie fungu la 10 kama ufunguo wa baraka zako. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 12, nitasoma tu mstari wa 17 kama utangulizi hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 17. Jumbe tu leo, pointi ya leo tunaanza nayo. Kumbuka tupo kwenye ibada ya semina tayari. Tunaenda leo kwa mafundisho zaidi, siku ya kuhubiri. Kumbukumbu la Torati 12 na mstari ule wa 17 nitasoma hapo. Kumbukumbu la Torati 12. Neno la Mungu linasema, usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako. Point. Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala divai yako, wala mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaka, tafsiri nyepesi, ni sehemu ya 10 ya kila kitu ambacho unapata au unachofanya kazi. Hapa ameelezea vipengele vichache zaka kutoka kwenye maeneo tofauti matatu, lakini zaka inaweza ikawa na maeneo zaidi ya 6 7. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amesema usile zaka kwenye nyumba yako. Kwa nini akasema usile? Tuangalie baraka ambazo zimefungwa ndani ya zaka, lakini na laana ambayo imefungwa, kwamba Mungu anaposema usile, kuna mambo mawili. Kuna baraka, lakini kuna laana ukila kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo 14, nataka tuanzie hapo. Mwanzo 14, Mwanzo 14 17 hadi 20. Mwanzo 14 17 hadi 20 nitasoma hapo. Abraham aliposikia kwamba Mwanzo 14:17. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaomer na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewachia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kitabu cha Ibrania 7:9-10. Kitabu cha Ibrania Waebrania 7:9-10. Neno la Mungu linasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia Ibrahim hata Lawi apokee sehemu ya kumi. Alitoa sehemu ya kumi kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi ni ufunguo wa baraka kwako na vizazi vyako. Ibrahimu amekutana na kuhani wa Mungu anaitwa Melkizedeki, akatoa akampa fungu la kumi. Baada ya kutoa fungu la kumi kwa kuhani, yule kuhani akambariki Ibrahimu. Baada ya kumbariki Ibrahimu, zile baraka zilikuwa kwenye maisha ya Ibrahimu siku zote, lakini zile baraka zikahama zikaenda kwa mwanae Isaka. Zile baraka zikahama zikaenda kwa mjukuu wake anaitwa Yakobo au Israeli. Hazikuishia hapo, zikahama zikaenda kwa kitukuu anaitwa Lawi. Biblia inasema wakati Ibrahimu anatoa fungu la kumi, kitukuu wa kizazi cha nne naye alikuwa ulimwengu wa roho ameshiriki hizo baraka na akazipata kweli. Kwa fungu la kumi ni ufunguo wa baraka kwako, lakini na vizazi vyako vinne. Ndio maana Mungu akasema usile zaka kwenye malango ya nyumba yako, maana ukila kuna vitu vya thamani utavikosa. Wakristo tuko hapa, lakini tulio wengi tunaishi 10% ya viwango vya Mungu anavyotaka tuviishi, lakini tumetosheka. Lakini tatizo kuu ni kuto kutoa fungu la kumi kwa usahihi. Tuliposoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu anasema usile zaka ya wanyama, ya mafuta na nafaka zako. Kwa fungu la kumi lipo kwenye kila kitu ambacho kinakupa faida. Sehemu ya kumi ni ya Mungu, na ukitimiza hayo, ziko baraka ambazo zinaachiliwa moja kwa moja kwako, umeomba au hata kama hujaomba. Kuna baraka zinaenda kwa watoto wako, wametaka hawataki, zitawafuata. Kuna baraka zitaenda kwa wajukuu, wametaka hawataki, zinawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitazungumza vituo viwili vya kutoa, vya kupeleka fungu lako la kumi. Fungu la kumi la kwanza kabisa, la kwanza kabisa lilitolewa moja kwa moja kwa mchungaji. Melkizedeki alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa Ibrahim alienda moja kwa moja kwa kuhani akampa fungu la kumi. Haleluya, haleluya. Naomba nisikie vizuri leo. Alienda moja kwa moja akampa kuhani. Sasa fungu la kumi ni sadaka ya Mungu, lakini pia ina maelekezo kamili ya kutoa hilo fungu la kumi. Kuna vituo kadhaa ambapo Mungu ameelekeza fungu lake la kumi litolewe. Kituo kimojawapo ni kumwona moja kwa moja mtumishi ambaye Mungu amemweka, anakulisha, anakuchunga, anakuhudumia. Lakini Mungu atakuambia fungu la kumi la leo peleka kwa mtumishi wangu. Na wakati Mungu anakuambia peleke hiyo sadaka ya fungu la kumi kwa mtumishi wake, saa hiyo hiyo huyo mtumishi anahitaji hiyo fedha, anahitaji hicho chakula, anahitaji hiyo kuku, anahitaji hiyo kondoo, kwamba Saa hiyo huo uhitaji upo. Kwa unaposhinda kutii saa hiyo, yule mtumishi kwa kuwa anamtumikia Mungu, Mungu anainua mwingine, anakuja kuziba lile pengo, lakini kwako imekula kwako, kwa sababu Mungu ana watumishi wengi. Anapokupa maelekezo juu ya sadaka yake ya fungu la kumi, unaposhinda kutii, anainua mtu mwingine, anatii, anatekeleza ili mtumishi wake asiathirike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tamani nisogee kidogo mbele. Kituo cha pili cha kutolea fungu la kumi, Malaki 3:8-12. Kitabu kile cha Malaki, Malaki 3:8 hadi 12, itakwenda kusoma hapo. Malaki 3 mstari wa 8 hadi 12. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba yenu, asema Bwana majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho kanisa tumefeli sana ni kwenye kutoa fungu la kumi. Na kwa sababu hiyo Mungu akiangalia anaona wezi walioko kanisani. Wangapi walishaibiwa hapa ndani? Inua mkono juu. Alikuja mwizi akakuibia. Yes, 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 yes. Wengine hawajaonyesha, lakini walishaibiwa kwa njia moja au nyingine. Moja ya kitu ambacho wapendwa kinakera ni kuibiwa. Juzi wamenitembelea pale nyumbani, walijua pikipiki inawekwa kihasara na vifaa mbalimbali viko kihasara hasara. Kwa hiyo wakaingia walipoweza kuingia, na walipokuja wakanifungia mlango wangu kwa nje ili hata nikisikia wameingia nisiwafuate. Wakafunga na mlango mwingine kwa nje. Sasa asubuhi naamka, nafungua mlango unagoma. Nikajua leo nimetembelewa huku ndani. Haleluya, haleluya. Sasa, lakini walichobeba ni majembe tu na beti ya sola na nyumba imejaa vitu vya kutosha. Kuna pikipiki mpya, kuna mziki milioni 7, kuna vitu vya kutosha, lakini wamebeba tu beti ya sola na majembe mawili. Hawajapigwa upofu hao. Wamenifungia mlango kwa nje, alafu naishi uzunguni, sio Swahilini, naishi uzunguni, mahali ambapo nyumba ya pili iko mbali. Najua uzunguni tunaishi hatuna kelele, hata ukiwa umetoka nyumbani hakuna stress.
Alikuwa nao wanaokuwa Uswahilini wana shida. Masabufa na nguruma mpaka saa 6 usiku. Maana nyumba zimeshikana zimetata, lakini sisi tunaishi uzunguni. Kuna mita nyingi mpaka kuta nyumba nyingine. Kwa hiyo wangenibana hata kelele pale zimkuta jirani kuna shughuli. Walifunga kwa nje, wangeweza kuvunja mlango baada ya mwingine abebe vitu vyote. Lakini kwa sababu natoa fungu la kumi, Mungu akasema hutaibiwa kirahisi. Mungu akaona tumzavo uone nimekupigania. Wamechukua tu sola na majembe mawili, vitu viko vingi wameviacha. Haleluya. Hapa amesema nami nitamkemea yalaye. Ile betri tu ya sola na majembe viliniuma. Akasema kwa kweli wamenipa shida. Narudi tena kununua kitu ambacho kilikuwepo, nilisikia uchungu nafsini mwangu. Sasa fikiri Mungu anasikia uchungu kiwango gani? Kwamba wanaosikia ujumbe leo hapa ni mamia na maelfu, alafu 99% ni wezi wa Mungu. Fikiri Mungu kama wewe unaibiwa kitu tu kimoja viwili, unasikia maumivu nafsini mwako. Mungu anajisikiaje anapoangalia kanisa lipo kanisa lipo nyumbani mwake, lakini akiangalia anaangalia majambazi, anaangalia vibaka. Maana jambazi anatumia nguvu kubwa kuiba, vibaka wanadokoa dokoa. Sasa jambazi ni yule ambaye anakula fungu la kumi lote, ni jambazi, anafanya kwa nguvu kubwa. Lakini vibaka ni wale asema Mungu fungu la kumi ni 70, lakini Mungu natoa tu 40, 30 na kuibia. Hawa ni vibaka. Wanachukua ndogo ndogo. Mungu atusaidie sana. Yaani kuna vibaka na majambazi na wezi. Wizi ni tabia ya mtu. Yaani kuna mtu ni mwizi, ni tabia. Hata kama ana vitu vyote, lakini ili siku ingie lazima aibe. Kuna mtu ana duka la milioni 20, lakini kwenye mizani anamuibia mjane kwenye kupitia mizani. Mizani narekebisha kidogo ili kilo isiwe gramu 1000 gramu 900. Anaiba gramu 100 kwa kila kilo. Ana duka la milioni 20, lakini bado anaiba. Ni tabia. Lakini kibaka anaiba sababu ni mhitaji. Jambazi anaiba sababu hana kitu, anataka ibe apate. Lakini wizi ni tabia. Ana kitu hana kitu, sababu wizi ni tabia, anaiba tena. Mungu asaidie sana. Sasa anasema mmeniibia taifa lote. Kwa hiyo Mungu anaangalia, anatathmini wizi wetu. Alafu tunasema Bwana nibariki, anapitisha pesa bakatoni mlaaniwa. Amesema mmelaaniwa kwa sababu mnamwibia Mungu. Sadaka ya zaka ni sadaka ya Mungu, usipoitoa unamwibia Mungu. Fikiri Mungu na utukufu wake wote, alafu duniani unamwibia. Hivi Mungu anakuangaliaje? Pumzi yako ipo kwenye mikono yake, akiamua sasa hivi unakufa. Lakini Mungu anaturehemu, Mungu anatufadhili, Mungu anatupa neema tu, anasubiri usikie tena ujumbe ili ukatimize. Lakini kuna saa ikifika, mpendwa, laana ikiingia kwenye nyumba yako, utatafuta maombi ya kila namna, alafu hakuna matokeo. Lazima kwanza utoe fungu la kumi. Haleluya. Asema nami nitamkemea laye. Kwenye maisha yetu ya kila siku, mahali popote, eneo lolote, kuna wanaokula kwenye uchumi wa wanadamu. Sasa kazi ya fungu la kumi, Mungu kishatoa, anamkemea anayekula. Kuna kula kupitia magonjwa, yaani hela yako asilimia kubwa inatumika kujitibia au kutibia familia au ndugu. Huyo anakula kwenye uchumi wako. Anasema mashamba yenu hayatapukutisha matunda kabla ya kukomaa.
Sasa kuna watu wanaanzisha vitu lakini havifiki mwisho, vinafia katikati. Shida, ameacha kutoa fungu la kumi kwa sababu hujitambui Mungu anakuwazia nini. Hivyo ulivyo, hivyo unavyoishi, unaishi asilimia ndogo sana za baraka za Mungu wako. Lakini ukijifunza kutoa fungu la kumi kamili, Mungu anafungua, anasema nami nitafungua madirisha mbinguni na kumwagia baraka hata pasitoshe mahala pa kuweka. Kwa fungu la kumi linafungua madirisha mbinguni. Madirisha mbinguni ya baraka yamefungwa kwa kila mtu, kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi ni ufunguo wa kufungua madirisha mbinguni, baraka zikujilie. Lakini usipotoa, madirisha yako yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia ndani ya mwaka huu kama tukitii na kuwa waaminifu kamili kwenye zaka, utakuwa ni mwaka wa tofauti kwa kila Mkristo. Kila Mkristo ataona baraka ambazo hakuziona siku zote za maisha yake, na tutaona ishara. Ishara ya kwanza, matoleo kanisani yataongezeka mara 10 ya sadaka za sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka kubwa kuliko zote ni sadaka fungu la kumi. Ndiyo sadaka inayofanya Wakristo waogoe wanapotoa, na ndiyo sadaka ambayo ina baraka, ina heshima, ina neema nyingi ndani yake, na wengi tunafeli hapo. Lakini tukitii na tukasimama na Mungu, kuna baraka zitaachiliwa mpaka utafute wa kumpa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema leteni zaka kamili nyumbani, kiwepo chakula nyumbani mwangu. Hii anazungumza madhabahu ya kanisa, kwamba ni zaka inaenda kanisa, ni kituo cha pili cha kutolea zaka, inaenda moja kwa moja kwenye madhabahu ya kanisa, kwenye madhabahu ya kanisa. Sasa kama mpendwa huna utulivu rohoni, huwezi kukaa na Mungu akupe maelekezo. Leta moja kwa moja madhabahuni, mwambie Bwana ulisema nilete zaka kamili nyumbani mwako, nami nimetii, nimeleta, nifungulie madirisha nimwagie baraka. Na baraka za fungu la kumi ni baraka ambazo kila mtu ataziona, hutajificha. Watu watasema hakika Mungu amekubariki. Masema na mataifa yote watawaiteni heri. Asema na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Baraka za fungu la kumi hazijifichi. Watu watasema ise mpendwa, umebarikiwa. Haleluya. Na tukiwa waaminifu vizuri, mimi nakwambia itabidi tuvunje ukuta, tuongeze yadi ya magari kanisani. Wangapi wamenisikia? Mkichelewa kwangu linakuja si muda mrefu. Maana ninajua Mungu ni wa kanuni. Akisema amesema. Amenipa pikipiki mpya, lakini nimegundua nikienda kwenye huduma saa mvua inanyesha, inanyeshewa. Sasa nataka mvua ikinyesha niwe ndani sinyeshewe. Nitatoka wapi kwenye fungu la kumi? Nitamtolea Bwana Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Kuna baraka ambazo zitakuwa dhahiri, ambazo kila mtu ataona. Wapendwa, ninachosema kiko serious. Kama Mungu amenisemesha, kuna baraka za kutosha mwaka zimefungwa kifalme. Ni kazi ya mtu aende akafungue zimfuate. Na ufunguo namba 1, Ni fungu la kumi kabla hata maombi. Mimi nakuambiwa omba maombi yote, tafuta mitume, tafuta manabii, tafuta wainjilisti, tafuta wachungaji, tafuta na walimu na vikundi vya maombi wakuombee. Lakini ikiwa hutoi fungu la kumi, sahau, utapata mboga na ugali na kila kitu, lakini hatima haitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ataka achilie baraka za mazidisho. Sasa wapendwa, hili jambo lipo ndani ya uwezo wako. Hebu fikiri, unapata mshahara wa milioni 3, fungu la kumi ni laki hivi, zinabaki milioni 2 na laki 7, hazikutoshi. Unapata mshahara wa 700,000, fungu la kumi ni 70,000 hivi, 330,000 hazitoshi, hiyo 70 itakutosha? Si laana. Umefanya biashara ya bodaboda, Jumamosi jioni unafunga hesabu, unakuta ndani ya hii wiki umeingiza 70,000, 7,000 ni fungu la kumi na bahasha yake unafunga, unaandika fungu la, inakwenda madhabahuni. Sasa kama umepata 70,000, 63,000 haitoshi, mpaka na 7,000 ya Mungu ule. Jamani, hivi unatafuta laana au makofi kwa Mungu? Yaani ni kasehemu tu ka kumi, kasehemu ka kumi tu, ni sadaka ndogo, lakini natugaragaza sana kanisa. Kati ya ugonjwa mkubwa kanisani ni kutoa fungu la kumi. Juzi nikutana na mtu ambia, mtumishi, naomba uje niombee. Kaenda nitafuta, nilikuwa niko down, nitakuja, nikashinda, nikaenda nitakuja, nikaenda. Kaniambia, mtumishi, nimekuita, naomba uniombee. Ehe, haja gani? Ninachotaka uniombee ni ili niweze kutoa fungu la kumi mwaka huu. Najua nilimshangaa yule mtu. Yaani amenitafuta kwa gharama zote. Nimefika kwake. Asema, mtumishi, huu ni ugonjwa wangu. Napata mshahara mzuri, lakini nimefeli mwaka jana, sijatoa kabisa fungu la kumi. Niombee kwa Mungu wako niweze kutoa fungu la kumi. Akajua huyu amejua kitu kwa Mungu wake. Kwa utumishi ni gharama, lakini sadaka pekee ambayo ukitoa inakufunga kwa Mungu kiagano. Fikiri vizazi vyako ambavyo vinatakiwa vije ili viishi kwenye baraka vinategemea fungu lako la kumi kwa Mungu wako, ili viishi vizuri. Watoto wamevurugikiwa sana, lakini mmoja mlango wa laana ni wazazi kutokutoa fungu la kumi. Simama juu kwa miguu yako miwili. Simama juu kwa miguu yako miwili. Mkono mmoja kwa kifuani, mwingine inua mbele za Bwana. Unaofuatilia Facebook Live, ungana nasi kwenye maombi haya. Ni mambo muhimu sana kama amekwama kwenye fungu la kumi, na kama ametoa pia ni sehemu ya kudai baraka kwa Mungu wako. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, umejaa fadhili na kweli. Nimesikia habari njema za ufalme wako, nami nimetambua nimekutenda dhambi katika maisha yangu, nimekosa uaminifu katika kutoa fungu la kumi. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe kwa ajili ya laana iliyopo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye vizazi vyangu. Maana ninapotoa fungu la kumi ninafungua baraka kwangu mimi na watoto wangu na wajukuu wangu na vitukuu wangu, na hivyo hivyo Nisipotoa fungu la kumi, ninafungulia laana kwangu mimi na watoto wangu na wajukuu na vitukuu. Leo naomba toba juu ya laana niliyoirithi kwa wazazi wangu. Ninaomba toba juu ya laana niliyoachilia kwa vizazi vinne. E Mungu uliye hai, ninaomba unirehemu. Naomba damu ya Yesu inioshe. Naomba damu ya Yesu inikomboe na kunitenga na laana inayokula kwenye maisha yangu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba damu ya Yesu inipatanishe na nafsi yako, ili e Bwana, mwaka huu uwe ni mwaka mpya kwenye maisha yangu. E Mungu uliye hai, ninaomba neema yako, ninaomba Roho Mtakatifu aniwezeshe, maana tunayaweza mambo yote katika wewe unitie nguvu. Ninaomba e Bwana unitie nguvu, niwezeshe kukadiria mapato yangu yote ambayo Bwana umenibariki kwenye mapato yote. Nipe ufahamu wa kuelewa baraka na laana katika fungu la kumi, maana nikitoa kuna baraka, nisipotoa kuna laana. Nipe ufahamu wa kuelewa na nipe neema kupitia Roho wako Mtakatifu, nianze mpya, nianze upya kwa jina la Yesu. Niwezeshe kukutolea fungu la kumi kwenye madhabahu ambayo Bwana unaniongoza kutoa, ikiwa ni kwa mtumishi wako mchungaji, au ikiwa ni kwenye madhabahu ya kanisa. Ninaomba e Bwana maelekezo, maana Ibrahim fungu la kumi alilitoa kwa kuhani, kwa mtumishi wako, lakini kwa Malaki umesema tulete zaka kamili ghalani mwako, kiwepo chakula tele nyumbani mwako. E Bwana, nipe neema ya kutii ninapotoa fungu la kumi, ukazifungue mbingu zangu, madirisha yangu yakafunguke, na baraka zako zikashuke kwenye maisha yangu, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye kazi yoyote ya mikono yangu ukabariki, na ardhi yangu ukaibariki, familia yangu ukaibariki kwa vizazi vinne. Maana e Mungu, wewe ni mwaminifu. Ninaomba e Bwana, ndani ya mwaka huu ninapokutolea fungu la kumi sawa sana mapenzi yako, baraka zako zidhihirike na kila mtu akaone hizo baraka, ili Mungu utukuzwe kupitia maisha yangu na familia yangu, kwa jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, amen. Mungu wangu awabariki.